Wa Ahmadiyya. Naam, sasa labda tuje kwa mzee Allahu Akbar. Kwanza nataka nifahamu kwa nini umeitwa mzee Allahu Akbar. Tuanzie hapo kwanza.
Allahu Akbar nimeitwa kwa sababu kila mara katika mkutano kama sehemu fulani, ukiwa wa dini usiwa wa dini, maneno yangu ndio hayo, Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Sasa nimefahamika sana sana kuliko jina langu.
Umefahamika sana kuliko jina lako.
Nifafanue baadhi wakati mtu mwenyewe halijui jambo lenyewe na watu wanamuona wanatambua zaidi hali yake. Mzee akianza mazungumzo fulani anamalizia ima Allahu Akbar, ima anamalizia la haula wala quwata, ima alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Manake hiyo ni mazungumzo, kila sentensi ni hali yake tu, anamalizia kwa maneno matakatifu, lakini nia yake ni njema, ili maneno ya Mungu ya mazungumzo yake yaishie kwa maneno matakatifu. Kwa hiyo innamal a'malu binniyati, nia yake ni safi, na sana sana anazungumza Allahu Akbar, ndio anatambulika mzee Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Mzee Allahu Akbar. Sawa sawa kabisa. Na mzee Allahu Akbar, na mimi pia nitapenda nitumie jina hilo hilo. Uli kabla hujajiunga na jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, hapo kabla ulikuwa katika kundi gani au dini gani niseme?
Dini ilikuwa ya Kiislamu tu na Wasuni.
Ulikuwa Muislamu wa Sunni. Na unakumbuka ni mwaka gani ulipokea jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya?
Nimepokea mwaka 73 sana.
73. Umesema ulikuwa huko Msumbiji. Huko hukuwahi kusikia kuhusiana na jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya?
Hata nilisikia baada ya kuvuka kuja tena, nimekuja zamani sana, 49 nchini nimeingia.
Ndio umekuja huku. Hali ilikuwaje wakati huo 49? Sasa hivi kuna machafuko sana mipakani huko. Enzi hizo hali ilikuwa ni shwari au ilikuwaje?
Ilikuwa shwari ya kawaida tu kama unaofahamu Msumbiji sio amani yake sawa sawa.
Bado kulikuwa
Lakini ilikuwa watu wanatembeana, huyu anakwenda kule na kule na huku, kwa maana haikuwa ni chafuko zaidi kama sasa ninavyosikia.
kwenda. Aha.
Maana sina habari nayo nyuma huko nasikia.
Na. Aha.
Kuna ndugu zangu kule wapo, yuko Kimwenye Rashid Bushiri, mimi Muhammad Rashid Bushiri. Hapo Mkululu amezalia, kuna watoto wawili, mke na mume wao wote hivi ninatoa mimi, nimekabidhiwa nifanye kazi hiyo.
Aha. Aha. Naam, sawa sawa. Na jumuiya ulifahamu katika maeneo gani hapa ulipoingia Tanzania? Kijiji gani hasa ambapo ulikutana na wanajumuiya na ukaweza kuipokea?
Nilikopokea zaidi Nkululu, katika kata ya Nkululu.
Nkululu. Nkululu,
Nkululu hapa ni Masasi hii.
Masasi.
Nkululu.
Ilikuwa mwaka gani wakati huo?
Mwaka huo siwafahamu sawa, ila mwaka niliingilia ninafahamu.
Ndio mwaka ulioingilia huo.
Ewe 73.
Wewe ni kipi hasa ambacho kilikuvutia kujiunga na jumuiya hii ya Waislamu Ahmadiyya?
Kimenivutia zaidi, amesema kama ilivyo basi mimi nikavutika sana. Alafu wengine watu wameongeza kwetu, amesema hivi ao Ahmadiyya hao, amekuja mtu anawatia mkunduni muhuri. Mimi nikashangaa, muhuri kutia mkunduni ataonaje mtu? Angetia usoni huku tukajua kama kweli habari hiyo yote, utafuta matusi tu, kutukanana na kudhalilishana.
Ni maneno ya uzushi. Kwa hiyo kipi hasa ambacho wewe kilikuvutia zaidi katika jumuiya hii ya Waislamu Ahmadiyya?
Kimenivutia, kinafanya haki haki.
Haki. Aha.
Wale marehemu hawashirikishi katika dini, wale wako sehemu nyingine. Sasa watu wengine ndio wamefanya ndio wao viongozi kuliko Mungu, ndio hatari. Ndio kimenivuta kitu hiko.
Kwa hiyo imevuta zaidi haki. Na.